Big pole na matokeo.
Bwana, kwanza siwezi kusema asante, ila naweza nikasema kwamba nashukuru kwa timu yangu kwa uwezo waliouonesha, kwa sababu uwezo waliouonesha ni mkubwa sana, na kila mchezaji amejitoa kwa hali na mali, na kila mchezaji unaona jinsi alivyopambana kwa ajili ya kutafuta ushindi siku ya leo. Kwa hiyo tunawapongeza wachezaji wetu kwa uwezo waliouonesha kwa siku ya leo kwenye mechi za leo.
Unahisi ni tatizo lilikuwa wapi hasa kwa Simba kufanikisha kurudisha ile magoli manne ambayo alifungwa kule Afrika Kusini?
Tatizo ni ya kiuchezaji, yani makosa ni ya kiuchezaji ambayo timu yoyote, klabu yoyote inaweza ikafanya makosa, kwa sababu tumepata nafasi kipindi cha kwanza tumeshindwa kuzitumia vizuri, lakini siwezi kuwalaumu kwa kosa kuzitumia nafasi vizuri, kwa sababu timu kubwa tu zinaweza zikakosa nafasi kwa sababu ni pressure ya jinsi ya mchezo jinsi ulivyo. Kwa hiyo lakini kwa jitihada walizozionyesha, kwa goli tatu tulizozipata, kwa kweli tunashukuru, hatuna shida. Tumerudi tena huku tunakokuja kuanzia, tunarudi tena kwa sababu mwakani lazima sisi turudi tena kule kwenye mashindano. Tunakuja huku. Tunachosema ni vipi? Wale waliovaa jezi zao za Kaizer Chiefs wajiandae tarehe 3. Tunataka wavae tena jezi za Kaizer Chiefs waje kumshangilia Kaizer Chiefs tena.
Ukipewa nafasi ya kumtaja man of the match katika mechi hii ya leo, ni nani utampa nafasi hiyo?
Mimi kwa kweli wachezaji wote nawapa man of the match. Siwezi kumchagua mchezaji kwa sababu kila mchezaji uliona alivyokuwa anajitahidi kujitoa kwa juhudi zake zote. Hakuna mchezaji ambaye alikwenda pale kwa ajili ya kunani. Kila mchezaji unaona kabisa anapambana, anahitaji ushindi. Kwa hiyo wote mimi wachezaji wangu mimi ni man of the match kwa siku ya leo.
Mechi ya kwanza iliyopita pale Afrika Kusini ni kwamba Kaizer Chiefs walionekana kuwa bora sana kwenye upande wa umaliziaji, lakini pia kwenye mipira ya counter attack. Unahisi leo Kaizer Chiefs wamefeli upande gani hasa?
Ndio tunachosema ni kwamba ujue kocha wetu, ndio maana tukasema tuna kocha bora sana, kwa sababu ni kocha ambaye anaweza kusoma mchezo. Kwa hiyo alishawasoma kwamba hawa mchezo yao ni winga, wanapiga cross. Kwa hiyo majukumu alipewa fullback kwamba hizi cross sitaki kuziona. Na kweli leo tumeziona, hazionekani zile cross. Kwa hiyo hii nafasi ambayo ndio maana tunasema kwamba mistake tuliyoifanya kule ndio tunayoijutia leo. Lakini ni kwamba kwa leo wachezaji wamejitahidi kucheza mchezo kila.
Mnarudi sasa kwenye ligi ambao mnachuana kwa ukaribu zaidi ya kuwania ubingwa mwaka huu dhidi ya Yanga, wote mkiwa na pointi 61. Unaizungumziaje nafasi ya kuwa bingwa mwaka huu 2020 2021?
Yani Simba huwezi ukaizuia kwenye ubingwa safari hii. Yani ubingwa tunakuja kuchukua, hakuna kutuzuia, na tunachoshukuru ni kwamba tunarudi huku tuna nguvu zote. Tunarudi tuna nguvu zote, hasira zetu zote ziko huku FA na ligi. Na tunachokiahidi au wachezaji wanachokitaka ni kwamba vikombe vyote tunavichukua, FA na ligi, hakuna kutuzuia. Yani wajiandae tu. Yani mimi nasema hivi, kile kikundi cha kwaya kile wajiandae, wasitegemee watachukua ubingwa. Wajiandae tu kusubiria kwenda kumuuliza yule aliyowaambia kwamba wakikosa ubingwa safari hii, basi wamuulize. Kwa hiyo wajiandae, kile kikundi wajiandae kwa ajili ya kwenda kukiuliza.
Mbingu na nchi. Tumepambana katika hatua zote zile kwenda robo mpaka ilikuwa hapa leo tukipenya ingekuwa tukifika nusu finali. Na shukuru sana wanachama wote wa Simba, wapenzi wote wa Simba na watu wangu wote wa karibu, wale ndugu zangu wote wa karibu wakina Grant na wengine wengine wote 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 wote, Kurasini veterani wote waliopambana wa mikoani, wametumia nguvu kubwa sana kuja Dar es Salaam kuja kutia dua zao, na matokeo yake tumepata matokeo mazuri mazuri kupita maelezo. Mpira umechezwa kupita maelezo, bahati ya kuwa yetu na mwamuzi yule pale kaja na matokeo mkononi, penalti zetu kama tatu katunyima. Yote kwa yote tunashukuru kwa Mungu hichi tulichokipata, heshima yetu kwa Tanzania kwamba katika uwanja wetu mkubwa kupita maelezo huwa hatuuzalilishi, na sisi Simba Sports ndio timu ya kwanza kabisa kuonyesha kwamba Tanzania sisi ndo tunaika heshima ya huu uwanja na tunalinda heshima ya Watanzania wote. Kila anayekuja anapigwa.
Zimepigwa pasi nyingi sana, imepigwa mipira nyingi sana ya juu. Wanasema Simba wangekuwa makini leo wangeshinda magoli zaidi ya 7. Nafasi zilizotengenezwa hazikutumika. Tatizo lilikuwa wapi?
Bahati haikuwa yetu, bahati haikuwa yetu. Ingekuwa bahati yetu wale leo walikuwa wanakufa kama 15, na wewe fikiri wewe mwenyewe umeona walikuwa wanakufa kama 15. Sema bahati haikuwa yetu, uwezo wa wachezaji wetu nimelizika nao. Kwa hiyo inshallah tutajipanga kwa ligi na tunahakikisha mechi tano zinazokuja tunachukua tena ndoo, mwakani tuko tena.
Nikushukuru sana mzee wangu.
Tumetoka kwenye pilau tunahamia kwenye wali mweupe. Hatuna wasiwasi wa aina yote. Wana Simba wenzangu, tuendeleeni kushikamana, nguvu moja. Simba sio kuku na Simba nyatiwi. Leo pasi kama milioni 7 pamoja.
Asante mzee wangu. Bwana.
Tumeshindwa kusonga mbele, lakini si tumeshinda afu hatujafungwa. Kwamba wao wameshinda kwao, si tumeshinda nyumbani kwetu, kila mmoja ameshinda kwao. Tofauti ya magoli imewafanya wao waendelee mbele. Lakini kwamba Simba kwa ujumla, kuanzia wachezaji, benchi la ufundi, nikisema mpaka sisi mashabiki tumepambana, lakini bahati haikuwa yetu. Kwamba mimi sioni kabisa sehemu yote ya kutoa lawama kwamba nimefungwa naondoka na machungu, lakini kwamba timu yangu naipa pongezi kwamba tumepambana, si mchezo, si mchezo, sio kazi rahisi.
Ndio. Mmepambana na si mchezo. Nafasi sasa tuzungumzie hatua zenu zijazo mara baada ya kushindwa kufuzu katika hatua ya nusu fainali ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika.
Yeah. Mimi naamini kwamba katika hatua ya klabu bingwa tumefika mwisho, lakini naamini tulipoishia leo ndo tutapoanzia mwakani. Isipokuwa si katika ligi kwamba tunakuja kuchukua kombe letu alafu maisha mengine yanaendelea. Kwamba mimi naamini kabisa kwamba Simba hii iliyofanya vizuri mwaka huu tutarajie kuiona ikifanya vizuri zaidi mwakani. Kwamba tumetolewa lakini bado sisi ni bora. Yeah.
Mmetolewa lakini nyinyi ni bora. Nimekaa jukwaani nikipiga story na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, wanaambia bwana, hii mechi ilikuwa inamhusu sana Meddie Kagere kuliko Chris Mugalu, kuliko John Bocco.
Mimi napenda kwanza nimpongeze mwalimu. Kitendo cha kufanya timu inashinda goli 3, haijalishi anashinda nani, kwamba sio kazi rahisi. Kwamba mimi naamini mwalimu ndo anaishi na wachezaji muda mrefu kuliko sisi, na mwalimu ndo anawajua wachezaji zaidi kuliko sisi, na ndio maana mwalimu anapanga kikosi. Kwa hiyo mimi naamini alipanga kikosi kilichokuwa bora na hata sababu zake alizofanya ni nzuri. Kwa hiyo mimi nikimwona labda mtu anamlaumu mtu ni kutokana na hali tu, unajua unapokuwa unapoteza kuna situation tofauti. Kwa hiyo mtu anapomlaumu ni situation yake, ni maamuzi yake kuongea, lakini kwamba kiujumla timu imefanya vizuri, wachezaji wote waliopata nafasi ya kuanza na kuingia sabu wote wamefanya vizuri. Kwa hiyo mimi naamini kwamba hakuna wa kupewa lawama.
Nikushukuru mzee wangu. Mzalamu,
Nashukuru sana.
Rabeka.
mambo vipi?
Mambo mazuri.
Pole.
Tushapoa.
Mbona kama hutaki kupokea pole yangu?
Nimepokea kwa sababu pole ni ya kawaida, kwa sababu kwenye mpira haya matokeo huwaga yanakubalika, tofauti na matokeo ya wanayopata watu wengine. Tumeangalia leo mpira umeisha, mashabiki wote wa Simba wanapiga makofi kuwapongeza wachezaji. Yaani huu ndo ukubwa wa timu tofauti. Kwenye mashindano haya ya klabu bingwa, ili uende kufika fainali na uchukue kombe, lazima tuingie mara kwa mara kwenye